Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumatatu, juma la pili la mwaka C, na somo la pili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya pili aya ya 18 hadi ya 22. Tusikilize Injili. Siku moja wanafunzi wake Yohane na Mafarisayo walikuwa wakifunga. Basi walikuja wakamwambia, kwani wanafunzi wa Yohane na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kufunga maadamu bwana harusi yupo pamoja nao? Muda wote walipo na bwana harusi pamoja nao hawawezi kufunga. Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku ile. Hakuna mtu ashonaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu. Ikiwa ashona, kile kipya kilichotiwa huliharibu lile vazi kuukuu, na pale palipotatuka huzidi. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu. Ikiwa atia, ile divai mpya itavipasua viriba vile, divai ikamwagika, vile viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya. Neno la Bwana. Familia ya Mungu, leo tunaaswa kuwa tuanze maisha mapya katika Kristo. Katika somo letu la Injili tunamuona Yesu Kristo yupo mwanzoni kabisa mwa utume, na Mafarisayo hawamwamini wala hawaamini yale anayofundisha. Mafarisayo wanamuuliza maswali ya mtego ili wapate sababu ya kumshtaki kuwa anavunja taratibu na desturi za Wayahudi. Wanashindwa kumwamini kwa sababu ametoka kwenye familia ya kawaida kabisa. Pia walifikiri kuwa Yesu ni nabii wa kawaida kama walivyokuwa manabii wa Agano la Kale. Yesu anawajibu swali lao kwa kuwaambia, walioalikwa harusini wawezaje kufunga wakati bwana harusi yu pamoja nao? Nasi yatupasa kutambua kuwa Yesu Kristo ndiye bwana harusi. Wanafunzi wake hawana haja ya kufunga, kwani wapo katika furaha na Bwana wao. Wana haki ya kufurahia uwepo wake, lakini muda utafika watafunga kwa kuwa bwana harusi atakuwa ameondoka. Yesu mwenyewe alifunga siku 40 jangwani, lakini pia aliwaasa wanafunzi wake wasali na kufunga, na walifanya hivyo baada ya Yesu Kristo kupaa mbinguni. Wakafunga na kusali wakisubiri ujio wa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 14. Viriba na nguo kuukuu ni mifano ihusuyo udhaifu katika mambo ya kale ya dini ya Kiyahudi. Nguo mpya na divai mpya ni mifano ya hali mpya ya ufalme wa Mungu, mambo yaliyoletwa na Yesu, yaani Agano Jipya. Hali mpya ya ufalme wa Mungu haiwezi kutegemea mambo dhaifu ya kale. Yesu aweka yote upya katika ukamilifu. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kuitangua bali kutimiliza. Mathayo sura ya 5 aya ya 17. Yesu anatumia mifano hii kwa sababu aliona watu wakihukumu mambo ya Agano la Kale kuwa ni bora kuliko yale aliyoyaleta katika Agano Jipya. Yesu analeta furaha ya uwepo wa Mungu ndani ya maisha yetu. Yeye ni chemichemi ya furaha na matumaini. Kila mara tunaposhiriki katika sakramenti ya kitubio na Ekaristi Takatifu, tunapata mabadiliko katika maisha yetu kiroho. Tunakuwa Wakristo wapya. Tunapata neema ndani yetu. Upya huu unaletwa na Yesu mwenyewe. Hivyo tunatakiwa kuwa wafuasi wa kweli, tukiacha matendo ya zamani na kuishi maisha mapya ya kumpendeza Mungu. Lakini wakati mwingine tunajisahau na kurudia dhambi zile zile ambazo tumekwisha ungama na kusamehewa.
Yesu alimwaga damu yake msalabani ili tupate wokovu, nao tukaupata. Swali la kujiuliza, kwa nini tunarudia katika utumwa wa dhambi? Tukumbuke kuwa kila sekunde, dakika, saa na siku ni muda wa wokovu. Ndiyo maana tunaaswa kukesha kila wakati, kwa sababu mwovu shetani yupo kazini akitaka kuturudisha katika utumwa wa dhambi. Tukeshe kwa kusali, kufunga, matendo mema na kutoa sadaka. Tusimpe shetani nafasi. Tubaki katika upya ambao Kristo alituletea kwa kumwaga damu yake. Tumeupata ufalme mpya ambao ni ufalme wa Mungu. Tuachane kabisa na ufalme wa shetani. Kila kitu kina wakati wake. Timiza wajibu wako kwa wakati ufaao ili ufanikiwe. Je, mimi na wewe, huu ni wakati wa kufanya nini? Na tunafanya nini? Leo Mama Kanisa anapofanya kumbukumbu ya Mtakatifu Anyesi, Bikira na Shahidi, ambaye alikuwa na miaka 12 tu alipoamriwa kuabudu miungu kwa kutia ubani juu ya makaa ya moto, na bila hofu alikataa. Hivyo alichukuliwa na kufungwa mikono na miguu, lakini hakuogopa, bali alisema, Mungu huwalinda watu wake. Aliteswa kisha kuuawa na kukatwa kichwa. Jina lake hutajwa katika sala ya Ekaristi ya kwanza. Ni mwombezi wa kanisa na vijana, hasa katika hitaji la usafi wa moyo. Tujitahidi kuiga maisha ya mtakatifu huyu aliyetolea maisha yake kwa Kristo, akitunza usafi wa moyo. Tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie ili tusimame imara katika imani yetu, na kila mara tukumbuke wajibu wetu na kuutekeleza kwa ufanisi, ili tuwe chachu ya amani, upendo, maelewano na mshikamano katika kanisa na jamii. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frate Charles Aleluya wa Jimbo Katoliki Moshi, mwaka wa 4 wa teolojia.